بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى رسول الله صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia sala na salam mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika iman, leo biidhnillahi taala tutakuwa na kalima, tutakuwa na mada hapa inayohusiana na ahamiyatu talabil ilmi wa adabu majalisihi, umuhimu wa kutafuta ilmu na adabu za vikao vya elimu. Hiyo ndiyo mada yetu ambayo itachukua takriban siku mbili, leo na kesho. Kwa hiyo mazungumzo yetu yatajikita sana katika swala la kutafuta ilmu, kueleza umuhimu wake, kueleza adabu zake, adabu za mwanafunzi ambaye anatafuta ilmu anatakiwa ajipambe na adabu gani. Tutazungumza mambo hayo ikhtisaran, kwa ufupi, tukianzia na swala zima la kutafuta ilmu, umuhimu wake. Hili ni jambo ambalo limethibiti katika Qur'ani na Sunna. Katika Qur'an zimekuja ayati mbalimbali zinazoonyesha juu ya fadhila na ubora wa kutafuta ilmu na fadhila za wale wenye kutafuta ilmu. Anasema Allah tabaraka wa taala akimwambia mtume wake sallallahu alayhi wasallam, qul, sema ewe Muhammad, hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, je, hivi wanalingana sawa wale ambao wanajua na wale ambao hawajui? Bila shaka jawabu ni hapana, hawalingani sawa. Innama yatadhakkaru ulul albab, hakika si vinginevyo wanalizingatia hilo, wanalijua hilo ulul albab, wenye akili. Kwa hiyo Allah tabaraka taala ametofautisha baina ya wale wenye kujua na wale wasiojua, kwamba watu hawa hawalingani. Hali kadhalika kwa sisi tunaotafuta ilmu, hata siku moja haiwezekani wakawa sawa wale ambao wanahudhuria majalis za kiilmu, wanahudhuria durus za kiilmu, watu hawa wakalingana sawa na wale ambao wamekaa nyumbani tu. Hata siku moja hawawezi wakalingana. Wale wenye kujipinda wakatafuta ilmu, wakahudhuria vikao vya ilmu, wale wanakuwa wana maarifa ya juu katika kumjua Mola wao, lakini pia wanakuwa na maarifa katika mambo ya dunia yao. Kwa hiyo hawalingani sawa, na ndiyo maana utakuta watu wakawa wanaweza wakatetea jambo la kijinga kabisa, kama vile swala la mwanamke akawa anatembea hali ya kuwa hajajistiri. Kuna watu wanalitetea hili wakiona kwamba ni uhuru wa mavazi, ni uhuru wa mwanadamu avae vile anavyojisikia. Alafu kuna wale ambao wanaona hapana, mwanamke ni mtu ambaye ni mwenye heshima, anatakiwa Ajistiri, asionyeshe maungo yake, asijionyeshe mwili wake. Sasa hawa watu hawawezi wakalingana hata siku moja. Huyu ambaye analitetea hili la mwanamke kujistiri, bila shaka yeye ana maarifa makubwa kwanza katika dini, lakini pia ana upeo wa mbali katika dunia, kwa kuona kwamba mwanamke anatakiwa aheshimike, anatakiwa ajistiri kwa sababu ya thamani yake ilivyokuwa juu. Kwa hiyo utaona yule mwenye kujielimisha katika dini ana upeo, ana maarifa, ana utambuzi katika dini yake, lakini pia katika dunia yake. Lakini si hilo tu, Allah tabaraka taala amewainua juu wale wenye kutafuta ilmu daraja zao. Anasema Allah tabaraka taala, yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Yarfa'illahu alladhina amanu, anawanyanyua Allah tabaraka taala wale ambao wameamini miongoni mwenu, walladhina utul ilma, na wale ambao wamepewa ilmu, Allah anawanyanyua daraja nyingi kabisa, darajat, daraja nyingi kabisa. Kwa hiyo hizi ni fadhila zinapatikana kwa yule mwenye kujifundisha ilmu. Allah tabaraka taala anamnyanyua daraja lake, hilo daraja ambalo yupo sasa hivi, Allah tabaraka taala anazidi kumpandisha madaraja, anamnyanyua juu kwa kadiri ya elimu yake. Ukiwa wewe elimu yako ni ya chini, alafu ukawa unaifanyia kazi, hauwi sawa na yule ambaye ana elimu ya kati alafu akawa anaifanyia kazi, na hawi sawa na yule ambaye ana elimu ya juu alafu akawa anaifanyia kazi. Kwa hiyo kwa kadiri unavyozidi kuongeza ilmu, basi ndiyo madaraja yako yanavyozidi kupandishwa mbele ya Allah tabaraka taala. Kwa hiyo hili linatusukuma sisi, linatutia nguvu sisi katika kuongeza juhudi, katika kuongeza bidii katika kutafuta ilmu, kwa sababu kadiri unavyozidi kutafuta ilmu daraja lako linaongezeka, linakuwa kubwa. Lakini pia Allah tabaraka taala akawasifu wale wenye kutafuta ilmu kwamba wao ndio wenye kumwogopa sana Allah tabaraka taala. Anasema Allah tabaraka taala, innama yakhsha Allaha min ibadihi alulamau, hakika si vinginevyo wale wenye kumwogopa zaidi Allah tabaraka taala katika waja wake ni wanawachuoni, ni wale wajuzi. Kwa hiyo kakadiri mtu anavyozidi kujitaalamisha katika dini yake, ndivyo anavyozidi kuwa na hofu ya Mola wake. Mathalan, mfano, dhambi linaweza likawa ni moja, dhambi linaweza likawa ni moja limefanywa. Mathalan, tuchukue dhambi la kuiba. Huyu ameiba ambaye hana ilmu, na huyu ambaye ni mwenye ilmu ameiba, wote wameiba. Kati ya hawa wawili nani mwenye kumwogopa Allah tabaraka taala zaidi kwa lile dhambi lake? Bila shaka ni huyu ambaye mwenye ilmu, kwa sababu huyu anajua machukizo ya Allah tabaraka taala, anajua adhabu za Allah tabaraka taala, akifikiria watu wa nyuma walivyoadhibiwa, akifikiria sheria ilivyo kwamba aliyeiba anatakiwa afanywe nini, basi anakuwa hofu yake inazidi zaidi kwa sababu ya ile ilmu aliyokuwa nayo. Na hii ni tofauti na yule ambaye hana ilmu, yeye ameiba tu wala hajali, ataona kwamba nimeiba, tutajuana mbele kwa mbele huko kwa Mungu. Hajali kwa sababu hajajua ghadhabu za Allah tabaraka taala, hajajua adhabu za Allah tabaraka taala. Inna Allaha shadidul iqab, hakika Allah ni mkali wa adhabu. Kwa hiyo ukiwa na ilmu, hata kule kumwogopa kwako Allah tabaraka taala kunakuwa ni zaidi, unamuogopa sana Allah tabaraka taala kuliko yule ambaye hana ilmu. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya ayat zilizokuja katika kuonyesha umuhimu wa kutafuta ilmu. Na katika ahadith za Mtume sallallahu alayhi wasallam zimekuja hadithi nyingi kemkem katika kusisitiza swala hili la kutafuta ilmu.
Miongoni mwa hadithi hizo ni ile hadithi maarufu ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fid din, yule ambaye Allah tabaraka taala anamtakia khairi basi humpa ufahamu katika mambo ya dini. Hadithi hii ni muhimu kabisa, unatakiwa uizingatie tena uihifadhi, unatembea nayo kifuani kwako kwamba yule ambaye Allah tabaraka taala anamtakia kheri, kheri hapa duniani na kheri kesho akhera. Ikiwa Allah anakutakia kheri wewe, basi atakupa msukumo katika kuyafuatilia mambo ya dini. Utajiona unapenda wewe jambo la dini, unapenda kusikiliza mawaidha, unapenda kusoma, unapenda durusi, mambo yanayohusiana na dini wewe unapenda. Ukijiona wewe uko katika hatua hiyo, basi mshukuru Allah tabaraka taala kwamba huenda wewe ni katika wale ambao Allah tabaraka taala anawatakia khair. Wa bilaks, na kinyume chake, ukijiona wewe ni mvivu katika masala ya ilmu, unafanya kusukumwa katika swala la elimu, unalazimishwa katika swala la ilmu, yani unakuja madrasa mathalan, lakini ni kwa sababu tu mume wako kakwambia nenda. Unakuja madrasa ni kwa sababu tu usiboreke kule nyumbani. Unakuja madrasa ili upate kampani hapa na wenzako, kiasi ambacho siku mume kasafiri darasa zinakata. Ukimpigia wakati fulani mwenzako hayupo fulani, hajakuja darasa, na wewe huendi. Ukijiona wewe huna raghba, huna kule kupenda katika mambo ya ilmu, basi ujue wewe Allah tabaraka taala hakutakii khair hapa duniani na kesho akhera. Kwa hiyo tunatakiwa tuizingatie hili na tujilazimishe katika kuipenda ilmu. Ilmu ina radha yake. Muombe sana Allah tabaraka taala akujalie wewe ni katika wale ambao wamepata ladha ya ilmu. Mtu akiwa amepata ladha ya ilmu, moyo wake hauwezi ukakaa yani farigh, ukawa empty, ukawa tupu, akawa siku nzima yeye amekaa hajasoma Qur'an, hajafanya hata muraja, hajaingiza kitu chochote katika dini yake. Ukiona wewe siku imepita alafu hujaingiza kitu chochote katika dini yako, ujue bado wewe hujapata ladha ya ilmu. Yule ambaye kapata ladha ya ilmu, utamkuta siku haipiti isipokuwa ametwalii hata kidogo katika Qur'an. Siku haipiti isipokuwa ataona hebu ngoja nifungue kitabu fulani, atasoma kidogo pale, baada ya hapo ataendelea na shughuli zake nyingine. Amepita labda kwenye mitandao, atakuta kitu atakisoma vizuri, atakielewa, au kwenye audio au kwenye mihadhara atasikiliza. Ala kulli hali, mpaka siku imeisha, mtu huyu ameongeza kitu au vitu katika ilmu. Ukijiona wewe upo katika hali hiyo, mhimidi sana Allah tabaraka taala, na muombe Allah tabaraka taala akuzidishie hirs, pupa hiyo hiyo katika swala zima la ilmu. Lakini pia hadithi nyingine, Mtume sallallahu alayhi wasallam ameeleza katika hadithi akilihusisha swala la kutafuta ilmu kwamba ndiyo njia rahisi kabisa ya mtu kwenda peponi. Anasema Allah tabaraka taala, man salaka tariqan, yoyote mwenye kupita njia, yaltamisu fihi ilman, anatafuta katika njia hiyo ilmu, sahala Allahu lahu tariqan ila aljanna, Allah humfanyia wepesi yeye njia ya kuelekea peponi. Peponi si kwamba ni kazi ni rahisi, inahitaji kujipinda. Swala la pepo si kwamba ni swala ambalo ni rahisi, ni swala ambalo linahitaji mtu kujipinda katika mambo ya ibadat, katika kuacha yale ambayo Allah ameyakataza na kufanya yale ambayo Allah ameamrisha, si jambo sahali. Sasa wewe ukitaka njia nyepesi kabisa ya wewe kuelekea peponi, Lazimiana na kutafuta ilmu, sahala Allahu lahu tariqan ila aljanna, Allah humfanyia wepesi yule mwenye kutafuta ilmu njia ya kuelekea peponi. Lakini pia wa innal malaikata latadha'u ajnihataha litalibil ilmi ridhan bima yasna, na kwa hakika malaika wanaweka mbawa zao kwa yule mwenye kutafuta ilmu kwa kuridhia kile anachokifanya. Kwa hiyo nyinyi hapo mliokaa wanafunzi, malaika wamefunua mbawa zao, wameweka mbawa zao kwa ajili ya hiko mnachokifanya, wameridhia hiko mnachokifanya cha kutafuta ilmu. Na hii ni sharafu, hili ni jambo kubwa, malaika kakukinga na mbawa zake. Maana yake kuonyesha kwamba malaika ta'dhim almalaika, yani malaika wana ta'dhimu almalaika li talib alilmi, yani malaika wanamuadhimisha yule mwenye kutafuta ilmu. Kwa hiyo ni jambo kubwa. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wa innal alima la yastaghfira lahu man fis samawati wa man fil ardi hatta alhaytanu fil ma. Allahu almusta'an. Alalimu, mjuzi au yule mwenye kutafuta ilmu, kinamsamehe yeye kila kitu kilichopo juu mbinguni na kile kilichopo ardhini, hata alhaitanu fil ma, hata alhaitan, samaki aliye baharini anakutakia wewe msamaha. Angalia jambo hili lilivyokuwa kubwa. Yani wewe mwenye kutafuta ilmu, wewe kila kitu kinakuombea msamaha, vitu vyote vilivyopo juu, kama ni anga, kama sijui ni mbingu, kama ni malaika, wote wanakutakia wewe msamaha. Ewe Allah, msamehe huyu mja. Si mbinguni tu, mpaka ardhini huku, kama kuna mafunyo, kama sijui kuna nini, madude gani huko chini kwenye ardhi, vyote vinakutakia msamaha. Na juu ya ardhi pia, binadamu, miti, wanyama, mimea, vyote vinakutakia msamaha, bali hata samaki aliyoko baharini, hata alhaitanu fil ma, hata yule samaki aliyoko baharini yule anakutakia wewe msamaha. Hebu niambie ndugu zangu, kwa nini unakaa nyumbani wewe huji kutafuta ilmu? Fadhila kama hizi unazikosa kwa nini? Na ukikaa nyumbani si kwamba labda kuna la muhimu sana utakalolifanya, hamna chochote. Sana sana utaangalia tamthilia, utafanya hiki, utafanya kile, kuna lolote la maana. Lakini njoo darasani, njoo kwenye ilmu, kila kitu kinakutakia msamaha. Kwa hiyo hizi ni fadhila zinazopatikana kwa yule mwenye kutafuta ilmu. Bali anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi nyingine, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, la hasada illa fi ithnatain, hakuna kuoneana hasad isipokuwa katika mambo mawili. Sote tunajua kwamba hasad ni jambo baya. Hasad, kutamani neema aliyokuwa nayo mwenzako imuondokee uipate wewe, sawa? Imma kutamani neema aliyokuwa nayo mwenzako imuondokee, au kutamani neema aliyokuwa nayo mwenzako imuondokee uipate wewe. Sasa hakuna hasad isipokuwa katika mambo mawili. Rajulun atahu Allahu malan fasallatahu ala halakatihi fil haqq, alafu akataja wa rajulun atahu Allahu alhikma wa huwa yaqdi bima yuallimuha, na mtu ambaye Allah tabaraka taala amempa hikma na anahukumilia bima biha, kwa hiyo hikma, wa yuallimuha, na anaifundisha hikma kwa maana ya ilmu. Mtu ambaye Allah tabaraka taala amempa ilmu akawa anaifanyia kazi hiyo ilmu, huyu ni mtu ambaye anatakikana watu wamuonee hasad, kwa maana watamani na wao ile elimu aliyoipata yeye na wao waipate. Hasad kwa maana hiyo. Kwa hiyo si vibaya wewe ukatamani kwamba na mimi Natamani ilmu aliyokuwa nayo fulani na mimi niipate, au nipate zaidi ya ile yake. Kwa hiyo kuonyesha kwamba jambo la ilmu ni jambo kubwa mpaka ikaruhusiwa sasa wewe kuwa na hasad kwa yule mwenye ilmu. Lakini pia tusisahau kwamba ilmu ndiyo ambayo itatusaidia sisi pindi tutakapoondoka katika mgongo wa ardhi hii. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, idha mata ibn adam, pindi atakapokufa mwana wa Adamu, idha mata ibn adama, pindi atakapokufa mwana wa Adamu, yani mwanadamu, inqata anhu amaluhu, yanakatika kutokana na yeye matendo yake, illa min thalathin, isipokuwa kutokana na vitu vitatu. Mwanadamu akifa matendo yake yote yanakatika isipokuwa vitu vitatu ndio vitaendelea. Cha kwanza amesema sadaqatul jariya, sadaqatin jariya, ni sadaka yenye kuendelea. Ya pili akasema alilmu yuntafa'u bihi, elimu ambayo inanufaisha watu, hupatikana manufaa kwa elimu hiyo. Hili ndilo ambalo tunalolizungumza sisi, kwamba wewe ukiwa una ilmu, umesoma mathalan qaidatu nurania, ukamfundisha na fulani, fulani naye akamfundisha na fulani, fulani akamfundisha na fulani, hawa wote hawa ambao wanaofundishana, ujira unarudi kwako wewe. Yani wewe umemfundisha, labda mfano umemfundisha ukhti fulani alqaidatu nurania, ukamfundisha ukhti fulani akamfundisha ukhti fulani, ukhti fulani akamfundisha mwanaye, mwanaye akaenda kusoma mamlaka, akawa ni shekh, akawafundisha na watu wengine, akafundisha jopo la watu. Hizi fadhila zote hizi, kila akifundisha ile alqaidatu nurania zinarudi kwa ule wa kwanza ambaye ndio afanyaje, amefundisha ile qaidatu nurania. Sasa amali hii haikatiki ila antaquma saa, mpaka kiyama kitakaposimama. Watakuendelea kusoma, bado fadhila zinarudi kwako. Wewe umefariki, lakini bado unapata thawabu kutokana na kile ulichokianzisha katika ilmu. Sasa fadhila kama hizo utazipata wapi ikiwa wewe unalala, hauji katika vikao vya elimu? Utapata wapi? Tena huenda hata wengine wakija, lakini kazi ni story, hakuna kufundishana, hakuna muraja. Kwa hakika hiyo sio sawa. Tukimbilie kheri hizi, tusikubali zikatupita kheri hizi, tusikubali. Sasa baada ya kuonyesha kwamba jambo la ilmu ni jambo ambalo ni muhimu, tunatakikana sote, mimi pamoja na nyie, tukazane katika swala la kutafuta ilmu. Kutafuta ilmu kuna manufaa, kuna baraka. Mtu akitaka baraka katika kizazi chake, basi ajitahidi yeye kutafuta ilmu, kujitaalamisha yeye, kutaalamisha, kuwafundisha watoto wake na familia yake. Basi utakuwa unatengeneza familia, itakuwa unatengeneza kizazi ambacho ndani yake kina baraka. Sasa leo nitasoma adabu mbili ambazo wewe mwanafunzi unatakiwa ujipambe nazo. Kesho tutamalizia nyingine. Nitasoma adabu mbili ambazo wewe mwanafunzi unatakiwa ujipambe nazo. Huko mwanzo tuliona umuhimu wa kutafuta ilmu, tukaona ni jambo la muhimu sana. Sasa tuingie katika adabu. Sawa? Adabu ya kwanza, an yaqsida biilmihi wajha Allah, ni mwanafunzi kukusudia kwa elimu yake kupata uso wa Allah, kupata radhi za Allah. Usiwe wewe lengo lako la kutafuta ilmu ukawa una malengo mengine pembeni kabisa. Sio sahihi. Inatakikana wewe mwanafunzi liwe lengo lako la kutafuta ilmu ni kwa ajili ya Allah. Kwa kifupi ndio tunasema al-ikhlas, uwe na ikhlas katika kutafuta kwako ilmu. Isiwe lengo lako wewe kutafuta ilmu Ni kupata mambo katika mambo ya kidunia, lisiwe hilo ndiyo lengo lako. Anasema Allah tabaraka taala, wama umiru illa liyabudu Allaha mukhlisina lahu ddin, na wala watu hawakuamrishwa isipokuwa wamwabudie Allah hali ya kumtakasia yeye dini. Kwa hiyo elimu ni ibada, elimu ni ibada. Kwa nini tunasema elimu ni ibada? Kwa sababu Allah anapenda na anaridhia. Ibada ni kila ambacho Allah tabaraka taala anakipenda na kukiridhia. Sawa, hiyo inaitwa nini? Ibada. Sasa miongoni mwa ibada ni kutafuta ilmu, kama tulivyoona mwanzoni huko. Kutafuta ilmu ni ibada. Kama kutafuta ilmu ni ibada, ibada yoyote ni lazima iwe na ikhlas. Allah tabaraka taala hapokei ibada ambayo haina ikhlas ndani yake, hapokei, inakuwa ni yenye kurudishwa. Sasa kama kutafuta ilmu ni ibada, basi kutafuta ilmu pia kunahitajia ikhlas. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa, hakika si vinginevyo matendo yote huzingatiwa kwa nia na kila mtu atalipwa kulingana na kile alichokinuia. Kwa hiyo tujichunguze mimi na nyie, ni ipi nia yetu ya kuja hapa Mtimkavu kutafuta ilmu? Kila mtu ajikague ndani ya moyo wake, ndani ya nafsi yake, mimi nia yangu ni ipi? Ikiwa nia yako si kwa ajili ya Allah tabaraka taala, basi wewe umefeli. Mathalan, mtu akawa na nia labda ya kutafuta ukubwa, akawa na nia ajionyeshe mbele ya wenzake kwamba mimi najua. Haya ni malengo ambayo hayatakikani kwa mwanafunzi ukaya nayo, bali Mtume sallallahu alayhi wasallam amewasema vibaya watu ambao wanatafuta ilmu pasi na kuwa na ikhlas. Kutafuta ilmu pasi na kuwa na ikhlas ni madhara kwako wewe, utadhurika hapa duniani na kesho akhira. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna awwala nnasi yuqda yawma alqiyamati alayhi, hakika watu wa kwanza kabisa kuhukumiliwa siku ya kiyama ni watu watatu. Katika watu hao watatu akamtaja mtu mmoja akasema, wa rajulun, katika watu wa kwanza hao kuhukumiwa siku ya kiyama, wa rajulun, na mtu taallama alilma wa allamahu wa qaraa alquran, amejifunza ilmu akaifundisha ile ilmu na akasoma Quran. Fautiya bihi, ataletwa mtu huyo mbele ya Allah tabaraka taala, faarafahu ni'amahu, Allah tabaraka taala atamtambulisha neema zake kwamba mja wangu mimi nilikupa hiki na hiki na hiki. Allah atamuonyesha zile neema zake ambazo amempa yule mja zitakazomsaidia yeye katika kutafuta ilmu. Faarafaha, yule mtu atazitambua zile neema kwamba kweli mimi nilipewa hizi neema na Allah tabaraka taala. Sasa Allah ataanza kumhoji, qala, atasema Allah, fama amilta fiha, umezifanyia kazi gani hizi neema nilizokupa wewe? Umepewa neema ya macho, neema ya miguu, neema ya mikono. Kinachokufanya wewe usije ukatumia miguu yako, usije katika kutafuta ilmu nini? Macho ukayatumia katika kuangalia, kusoma, mkono ukautumia katika kuandika, masikio ukayatumia katika kusikiliza. Hizi neema ulizopewa na Allah tabaraka taala umezifanyia kazi gani wewe katika kutafuta ilmu? Sasa huyu mja yeye anadhania kwamba Allah hajui, ataanza kujitetea pale, eh? Qala, atasema taallamtu alilma wa allamtuhu wa qara'atu fika alquran. Anajitetea, anasema Allah, mimi nilijifunza ilmu nikaifundisha ilmu na nikafundisha watu Quran. Allah tabaraka taala atamwambia qala kadhabta, muongo wewe, umesema uongo wewe, hukujifunza kwa ajili yangu mimi, hukusoma Qur'ani kwa ajili yangu mimi. Allah atamwambia kadhabta, umesema uongo wewe. Walakinnaka ta'allamta alilma, lakini wewe umejifunza elimu.
Liyuqala, ili pasemwe alimun, liyuqala, ili paseme alimun, kwamba wewe ni mwana wa chuoni, wewe ni mjuzi. Unakuja hapa Mtimkavu kuja kusoma, lakini lengo ni kwamba watu huko mtaani wakusifie kwamba yule bwana yule, salafia yule, au wenzako wakuone kwamba wewe unajua. Hilo sio lengo lako. Wa qira'at alquran, na Allah atamwambia wewe umesoma Quran, liyuqala huwa qari'un, ili paseme kwamba wewe ni msomaji mzuri wa Quran. Mtu atahifadhi, ataenda sehemu fulani kwenda kuhifadhi. Nini lengo lako la kuhifadhi? Siku hizi kuna kamtindo, mtu anahifadhi ili na yeye afungue kituo cha tahfidhi, anajua tahfidhi inalipa. Yasiyo malengo yako hayo. Wewe lengo lako liwe natafuta na hifadhi Qur'an, nasoma Qur'an kwa ajili ya Allah tabaraka taala, kwa ajili ya mimi kuijua Qur'an na kuwafundisha watu. Sasa katika huko kufundisha watu ndo malengo mengine kwamba yanahitajika pesa kwa ajili ya hiki na hiki, mambo mengine. Lakini wewe min bidayatil amri, mwanzoni kabisa unamkusanya wakati fulani, bwana hebu njoo hapa tufungue tahfidhi hapa, kwa sababu katika tahfidhi wakilipa milioni moja moja tunagawana laki tano laki tano, maisha yanakwenda. Lisiwe ni lengo lako, sawa? Lisiwe hilo ni nini, ni lengo lako. Au mtu lengo lake aambiwe kwamba ni qari, mtu anasoma Qur'an, anajibidiisha katika kusoma Qur'ani, katika kuhifadhi, ili aende katika mashindano. Anajua pale nikienda nitazawadiwa gari, nitapata sio milioni ngapi. Hilo ndiyo lengo lake. Huyu amefeli katika kuhifadhi kwake Qur'an. Na ndio maana utaona katika msiba mkubwa kabisa tuliokuwa nao sasa hivi ni watu kujifundisha Qur'an alafu baadaye wakapotea. Maskini. Napita mtaani unamuona mtoto ni waovyo, unaambiwa yule bwana alihifadhi Qur'ani yule, imebakia ni historia. Kwa sababu gani? Ikhlas. Jichunguze katika ikhlas. Kwa nini uhifadhi Qur'ani na ipotee? Umekuwa ni mtu wa hovyo mtaani, matendo yako yanawaibisha wenye kuhifadhi Qur'an. Mtu anaona sasa kama kuhifadhi Qur'ani maneno ya Allah ndio mtu anakuwa vile, bora niache tu. Kwa wale wasiojielewa, mtu anaona hivyo. Lakini tatizo liko wapi? Kwenye ikhlas. Kwa nini umesoma Qur'an? Ili katika mtaa wetu, katika kijiji chetu, sawa, nipate heshima kwamba kwa yule mama yule mwanae ambaye ni hafidh, ushapata heshima pale mtaani kwenye kijiji chako. Yasiwe ni malengo yako hayo. Hayo yatakuja baadaye. Hivi vitu hivi vinakuja baadaye. Wewe kuwa na ikhlas, soma Qur'an, hifadhi kwa ajili ya Allah, kwa ajili yako wewe, kuwasaidia ndugu zako. Haya mambo mengine, hizi sifa hizi zenyewe zitakuja huko mtaani. Wewe mwenyewe tu unakaa unashangaa, bwana siku hizi watu wanakuita hivi, yamekuja yenyewe. Lakini kuna watu wasivyokuwa na haya, mtu anajiandika pale kabisa ni hafidh, anajitambulisha, yani anafosi ajulikane, anafosi asifiwe. Sasa Qur'ani ya aina hii manufaa yake kwa jamii ni machache sana, manufaa yake ni machache. Ndio matunda yake sasa ndio hawa vijana wetu tunaona wanahifadhi Qur'ani, lakini hamna lolote, tabia mbovu. Qur'ani haijawashape. Kwa hiyo Allah tabaraka taala siku ya kiyama atamwambia kadhabta, wewe ni muongo, wewe umehifadhi Qur'an, umesoma Qur'an ili uambiwe wewe ni msomaji, uambiwe wewe una sauti nzuri. Faqad qila, na hayo yameshasemwa huko. Thumma umira bihi, kisha malaika wataamrishwa. Fasuhiba ala wajhihi hatta ulqiya fi nnar, ataburutwa na uso wake. Unajua kuburutwa kwa uso, yani ule uso ule upo chini ya ardhi, alafu malaika wanakuburuza na ule uso wako mpaka anatupwa kwenye moto wa Jahannam. Angalia ikhlasi, madhara yake ukiwa hauna ikhlas katika kutafuta kwako ilmu ni jambo baya kabisa. Kwa hiyo tujiangalie kwenye nafsi zetu, tujiangalie. Lakini pia Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema katika hadithi,